Habari, kwa majina naitwa Lazaro Samwel, na leo hii ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kushirikisha wewe mambo mawili matatu kama mjasiriamali au mfanyabiashara. Nina imani kwamba kitu hichi kitaenda kufungua na akili kidogo kuweza kuelewa ni mambo gani ambayo unataka kufanya katika biashara yako. Lakini kwanza kabisa ningependa kuanza na msemo mmoja wa mtu mmoja maarufu sana anaitwa Zig Ziglar. Yeye alishawahi kusema kwamba if people like you, they will listen to you. And if people trust you, they will do business with you. Yaani watu wakikupenda watakusikiliza na wakikuamini watafanya biashara na wewe. Sasa hii ni kwamba nimeanza na msemo kuonesha njia halisi kwamba naenda kugusia katika maeneo gani katika siku hii ya leo ambayo naenda kuongea na wewe. Sana sana kitu ambacho ndio kugusia ni namna gani unaweza ukawateka wateja wengi wakaja katika biashara ambayo unaifanya. Nakumbuka mimi kipindi nasoma kitabu kimoja cha mtu mmoja maarufu sana katika biashara za network marketing, anaitwa Eric Worre. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa Go Pro. Nilisoma mmoja kati ya kanuni yake moja, anasema kwamba hautakiwi kujificha. Ni lazima mtu uweze kujiexpose kama mjasiriamali mfanya biashara uweze kujulikana. Sasa nina maana gani ninavyosema hivi? Katika biashara ukitaka uweze kupata wateja wengi kadri unavyoweza, cha kwanza ni lazima uweze kuacha watu waweze kutambua. Na utawezaje kuacha watu waweze kukutambua? Ni lazima uhakikishe unatengeneza hali ambayo itakuwa ni kitambulisho katika kitu ambacho unakifanya. Yaani uache watu kwamba wakutambue unafanya kitu gani. Mfano, unaweza ukawa unahudhuria seminar, unaweza ukawa unatengeneza network, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mfanyabiashara au mjasiriamali yoyote kama kutengeneza network ya watu ambao ni potential na watu ambao sio potential pia, kwa sababu wote ni wateja. Kwa watu wanavyokujua wewe ni vile vile watapenda kufuata na kujua ni kitu gani ambacho unakifanya. Tena ikiwezekana kama ni mjasiriamali au mfanyabiashara, pia hii inaweza ikasababisha hata zile huduma ambazo unazitoa watu wakaweza kuzifuata, kuweza kufanyaje, kuweza kuzichukua. Kwa cha kwanza ni lazima uweze kujitoa, uwajue watu ambao unawahitaji katika biashara yako. Vile vile na wale watu ambao unataka katika biashara yako vile vile uweze kujua kitu ambacho unaweza kukifanya. Itakuwaje kuweza kufanya kitu kama hichi? Ni lazima uhakikishe kwamba unatengeneza network, unazidi kuongeza network na watu kupitia social networks. Ni lazima uhudhurie zile seminars, uget introduced na watu, usalimie watu, ujitambulishe. Kama una business card, exchange zile business card bila woga na mtu yoyote. Na ni muhimu sana kuwa na business card kwa sababu kuna watu wengine unaweza kuongea nao wasiweze kutambua, wasiweze kukumbuka, lakini ukiwa na business card, kwanza cha kwanza kinakuonyesha wewe ni professional, na cha pili kinakuongezea wewe status fulani ya kitu ambacho unakifanya, serious fulani unaonekana katika kitu ambacho unakifanya. Kwa ni lazima ucreate business ukiwa na business card, ili unavyo exchange number na watu, unavyoongea nao kapa zile business card unaonekana ni more professional na watu watataka kujua zaidi, kwa sababu business card ni kama utambulisho wa mtu katika biashara ambayo anaifanya, katika kitu chochote kile ambacho anakifanya. Kwa unavyokuwa na business card pia unawapa watu wengine au wigo watu wengine kuweza kutambua kitu ambacho unakifanyaje, unakifanya. Na pia business card zinasaidia mtu kuweza kuongeza wigo wa watu wengine ambao ilikuwa ni ngumu yeye kuweza kuwapata, kwa sababu unaweza kukutana na mtu ambaye unaona kabisa I'm not confident kuweza kuongea naye, lakini ukitumia business card uliokuwa nayo unaweza ukampata kiurahisi, au unaweza ukamcapture mind yake kiurahisi zaidi, kama yani tofauti na jinsi ulivyokuwa unategemea. Na jinsi unavyofanya watu waendelee kukujua wewe na jinsi unavyofanya watu wenyewe waweze kujua. Kitu cha pili ambacho kinatokea ni kwamba unafanya wale watu waweze kupenda. Umeona? Na sasa kitu kama hichi kikitokea, kama mfanyabiashara ni lazima uweze kuhakikisha kwamba unaitune akili yako kuweza kuprovide service ambayo inakuwa na quality nzuri, au ni lazima ufanye biashara yako iweze kuonyesha tofauti na biashara zingine. Nilishawahi kuongea na kuandika makala zangu katika mtandao wangu, nikasema kwamba kitu kimoja katika biashara, usihangaike kutafuta biashara ambayo ni mpya. Kila biashara imesha be established. Tafuta utofauti wako kwa wapi na uweze kuintroduce katika biashara yote ile ambayo unaiona mbele yako. Yaani hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuleta biashara mpya. Na sasa kuna watu wengine ambao labda unaweza kukuta ni mtu ndo amerise katika biashara au ndo anaanza biashara, au unakuta ni mtu ni mwanzo kabisa ameestablish sehemu nyingine biashara, lakini hajui ni jinsi gani ya kuweza kutoa nini, kupata wateja. Kuna kitu kingine ambacho unaweza ukaifanya kama kutoa zile tunasema ni kama promotion, unaweza kufanya kama ni promotion. Unaona promotion pia ile katika kwa watu ambao wanakupenda inazidi kuongeza wigo mpana wa kuweza kupata wateja wengi zaidi.
Kwa sababu utakavyomfanyia yule mteja wako, mteja wako anayekupenda amekuja, ukampa huduma nzuri, of course utamuattract siku nyingine aje. Unatengeneza yule mteja wa kudumu. Na licha hivyo, huwa napenda kusomea sana msemo mmoja unasema kwamba unavyomtendea mteja wako au unavyompa mteja wako huduma nzuri, mteja wako mmoja, ina maana kuna watu 10, 20 nyuma yake ambao unaweza ukawapata kupitia yeye. Na hii kitu inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu kupitia huyu mtu ambaye ametokea kukupenda kwa huduma ambayo unaifanya, ametokea kukupenda kutokana na kujua jinsi ulivyo, atafanya kwamba yule mtu utamfanya akuamini kwa kile kitu ambacho unakifanya. Na mtu akishakuamini kwa kile kitu ambacho anakifanya, anazidi kuongezea wigo kuweza kupanua biashara yako, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaja akaingia partnership na biashara yako, lakini kitu kilichoanza ni nini? Ni alikujua, akapenda kitu ambacho unakifanya, and then akakuamini kiasi kwamba akaona kwamba huyu mtu nisimwache hivi, hebu ngoja na mimi nifanye naye biashara. Unaweza ukashangaa kwamba makampuni yanakuja yanafanya naye biashara, lakini starting point ni kwamba watu walikujua wakakupenda kwa kitu ambacho unakifanya na wakakuamini. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu wengine wanafuata na organization kuweza kufanya nao biashara, kuna wengine wanafuata na organization kwenda kuzirepresent katika promotion katika biashara zao, kuna wengine wanaingia partnership na kampuni kuweza kufanya biashara, lakini ni kwamba mtu alianza mbali, ni alijulikana kwa kitu ambacho anakifanya, na yeye akaamua kutengeneza network ya watu. Ile network ya watu jinsi alivyokuwa anaitengeneza vizuri, ikamfanya wale watu waliokuwa na network nao waweze kumpenda, na walivyompenda yule mtu ikatokea ni ile trust, watu wakawa wanamwamini. Baada ya kumwamini ndio unakuta kwamba kuna vitu ambavyo vinafunguka, watu wanafanya naye biashara, biashara yake inazidi kupanuka mataifa na mataifa. Kwa hivi ni vitu ambavyo kama utaamua kuviangalia kiumakini, unaweza kuvizingatia kwamba hebu concentrate kujua watu na watu wakujue. Cha pili, hebu jaribu kujenga hali ambayo itafanya watu waweze kupenda kwa kitu ambacho unakifanya. Na cha tatu, hebu usisahau kwamba unatakiwa ufanye watu waweze kuamini kwa kitu ambacho unakifanya. Hivi ni vitu vitatu sana ambavyo kama utaamua kuvifanyia kazi vizuri zaidi, vitakuongezea wigo mpana wa wateja ambao unahitaji katika biashara yako. Na watu wengi wameweza kutumia njia hizi na wamefanikiwa sana katika biashara zao, kwa sababu unajua, mimi nisipokujua, nisipokupenda na nisipokuamini, siwezi nikaja kupata, siwezi nikaja kutafuta huduma kwako. Lakini nikikujua na nikipenda kwa vitu ambavyo unavifanya baada ya kujua na nikakuamini, niko radhi kuja ninunue kitu fulani unipate huduma kutoka kwako, kwa sababu tayari nishajenga imani na wewe, niko tayari kufanya chochote cha biashara na wewe. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ni muhimu lakini vya kawaida sana, na kama utaamua kuchukua hatua, utaweza kufika mbali sana. Mimi naomba niishie hapa, lakini kama utakuwa na maswali zaidi au kama unataka kujifunza zaidi, hebu usichoke kutembelea blog yangu ya www.lazarosamuel.com, au unaweza ukaingia Play Store ukadownload application yangu ya Lazaro Samwel, majina muunganika Lazaro Samwel, and then utajipatia mambo mapya kuhusu biashara, mahusiano, maendeleo binafsi. Mungu akubariki sana.